Karibu. Karibu, karibu keti.
Shikamoo.
Jamii nisimame tu.
Marahaba, jambo.
Jambo sio jioni.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Yeah.
Sijambo.
Ah.
Mzee, nina shida.
Una shida?
Ndio, kidogo nataka maongezi kidogo na mke wangu hapa.
Unataka?
Na maongezi kidogo, naomba mnishaurie mke wangu hapa.
Nimshauri huyu.
E, yani ndio yule siku zote nilikuwa matatizo na kuja ndio mke wangu mwenyewe ndio ananisumbua.
Huyu ndo mkeo? Ndio huyu mnayesumbuana?
Eh, ndio huyo ananisumbua.
Hivi nataka nikuulize wewe kwanza. Unajua mimi akili yako si wewe ndo mke huyu?
Mimi hayo mume wangu.
Hivi wewe nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Yaani nimechoka kusikiza maneno yako kila wakati. Hivi wewe yani umalizi mwezi, umalizi wiki mbili, kila siku nikushtaki kuhusu mke wako. Hivi
Sasa sio mimi mzee, mke wangu ndio, yani matatizo ya mke wangu ndio maana anafanya muda wote nakuja kwako.
sasa kitu nilichogundua ni kwamba mkeo huyu mwanamke amekushinda.
Ah, hapana, sio kama nimesema.
Amekushinda kwa sababu mnashindaje kukaa ndani kwenu na kuelewana bwana?
Sio, hapana. Kuna mengine tunamaliza ndani, ila haya mengine yananishinda.
Eh?
Labda ungenisikiliza kwanza mzee.
Nikusikilize nini? Wewe kila siku matatizo. Una mwanamke mzuri namna hii unashindwa kukaa naye na kuelewana?
Mambo yanayonikuta ndani huwezi kujua, usione uzuri huu mwalimu.
Basi kitu kidogo. Wewe si unaona nawe kila siku.
Ndio.
Kila siku unaona na wewe.
Ndio.
Sasa fanya hivi. Wewe binti, hem njoo kaa hapa. Wewe ondoka, nenda nyumbani.
Ah, ah, ah.
Nisikiza.
Ah.
Hebu kaa keti kwanza.
Ah.
Ni hivi. Wewe nakushauri kila siku.
Ndio nakuelewa.
Matatizo ya huyu mimi siyajui.
Si yale nilikuwa nakwambia ile la leo.
Matatizo yako siyajui.
Sikiza kwanza mzee, naomba nisikize ile leo litakuwa la mwisho.
Mhm.
Nisikize vizuri. Naomba. Wewe hapo umekuja zaidi ya mara 10.
Ndio.
Mwambie.
Malalamiko yako yanahusu huyu hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na huwa ninakushauri.
Ndio mke wangu huyu sasa lazima.
Huyu mkeo, sawa? Sasa ni zamu ya mkeo naye nimsikilize.
Ah.
Siku zote ninapokusikiliza mkeo huwa anakuwepo.
Ah, anakuwa hayupo.
Eh?
Leo nimeamua kufika naye.
Basi no. Nisikize, naomba uende nyumba. Wewe binti, hebu njoo keti, njoo.
Ah, hapana mzee. Ah, mzee.
Nini?
Yaani huyu shida leo ni naye mimi. Kama yeye atakuwa na shida si atakuja yeye.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Inawezekana shida yako kila siku yanakusumbua, labda umtimizii.
Labda
Hapo mzee, unajua nilikuwa nakuheshimu sana.
Eh?
Mzee, unajua nilikuwa nakuheshimu sana. Sasa
Ni kwamba ni hivi, ngoja nikwambie. Mimi nataka
wewe shuka kwanza huko. Shuka kwanza.
kujua shida ndoa yenu.
Ah, sasa hujanisikiliza nini kilichonijia hapa afu unaanza kusema huyu abaki mimi niondoke.
Wewe bwana wewe.
Ah, mzee hapa.
Wewe binti, hebu njoo.
Ah, wewe hapana.
Binti njoo, eh?
Sikiza mzee.
unakujaga.
Eh?
Nakwambiaga kuna mzee wangu ananishauri, ndio mzee huyu ananishauri. Ah, usimshike kwanza, msimshike.
Sikiliza. Sasa ni zamu ya kumshauri mkeo.
Ah, yaani hii shida ni ya kwangu mimi, shida ya kwangu mimi.
Alafu wewe inaonekana mkeo umtimizii sawa sawa.
Ah, mzee, mbona na mimi sikuelewi?
Inawezekana kuna mambo gani wewe kila siku unatoka kwenda kulalamika kuhusu mkeo mitaani.
Leo nimekuja na sasa mzee, siku zote mbona ugo unijibu hivyo leo kwa sababu nimefika na mwanamke. Ah, wewe shuka kwanza.
Haina maana. Kazi ndogo.
Ah,
Subiri.
Wewe una mtoto mzuri namna hii.
ngoja kwanza.
Wewe binti, hebu njoo.
Wewe mzee.
Sikiza, eh?
No, mimi leo sijakuelewa.
Nisikiza, sikiza vizuri.
Mimi leo sijakuelewa.
Eh?
Sijakuelewa kabisa. Mbona nimefika na mke wangu leo unakuwa mkali, unataka uongee naye nini?
Wewe nimekwambia wewe mkeo ndio anatakiwa kubaki hapo, unanielewa?
Hapana. Sasa mbona leo zoni umebadilika leo?
Unaelewa?
Mbona leo umebadilika?
Toka bana. Toka bana, toka hapa.
Toka bwana mzee, siji tena kwako. Mimi nikajua labda mzee una heshima.
Nimekwambia toka. Ondoka sasa, kwani mimi ala.
Ah, kwa sababu umeona rangi. Ah? Ah, bwana.
Na ondoka bana.
Haya.